Mambo vipi traders, karibuni kwenye channel ya Digala Forex. Hakikisha una subscribe ili uendelee kupata videos kila tunapokuwa tunaachia videos mpya. Na leo nataka nikufundishe candlestick pattern, miundo ya candlestick pattern na saikolojia yake zinaashiria nini. Na moja kwa moja tuanze somo letu la leo kwa kuanza kabisa na candlestick ya kwanza kabisa ambayo nataka ujifunze. Candlestick ya kwanza ambayo nitakufundisha leo inaitwa bearish engulfing. Bearish engulfing. Bearish engulfing bar. Bearish engulf. Hii ni candle ambayo ni candle muhimu sana ambayo inatumika kwenye kutrade na inatumiwa kutoa signal ama sign kwenye masoko ya forex, ni kitu gani kitaenda kuhappen baadaye. Tuangalie muundo wake na mchoro wake jinsi unavyokaa hii candle. Hii candle inatengenezwa na candle mbili, na candle ya kwanza inakuwa ni bullish ndogo, inakuwa bullish ndogo, lakini candle ya pili itakuwa ni candle ya bearish ambayo inakuwa ni kubwa. Bearish ambayo ni kubwa. Unaona, kwa hivyo hapa kuna buyers na hapa kuna sellers. Kwa hivyo hii ndo bearish engulfing. Bearish engulfing hii hapa. Bearish. Hii ndo bearish engulfing ambapo inaashiria saikolojia yake ni kwamba inaonyesha hawa sellers wamewazidi buyer, kwa sababu hapa mwanzoni unaona kabisa buyer walikuwa wapo lakini hawana wingi huo, wapo weak, lakini ikafuatiwa na candle ya bearish ambayo ni kubwa na ambayo inaashiria kwamba hawa sellers ni wengi na wana nguvu na kwa hivyo wameliteka soko. Kwa hivyo hii ni pattern ambayo inaitwa bearish engulfing na ni pattern muhimu sana ambayo unaikuta kwenye masoko makubwa ya forex. Kwa mfano unaweza kwa haraka haraka tukajaribu kuangalia kama tunaweza tukaiona bearish engulfing, ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie, tunaweza tukaiona hapa, ngoja turudi nyuma kwenye chati. Hii hapa kwa mfano unaiona hapo. Hii hapa unaiona, hii hapa bearish. Unaona kuna candle hapo ndogo ambayo ni bullish, lakini ikafuatiwa na candle kubwa ya bearish, na kwa hivyo ikasababisha soko lishuke, na kama unavyoona hapo soko likawa imesababisha soko likashuka chini. Unaona soko limeshuka kutokana na formation ya hii candle ambayo imejiform hapo, ikapelekea soko likashuka. Kwa hivyo hii ni pattern muhimu sana ambayo unatakiwa uizingatie sana unapokuwa una trade masoko haya ya forex. Unatakiwa uizingatie sana. Na twende kwenye pattern nyingine inayofuata. Hii inaitwa bullish engulfing. Hii inaitwa bullish engulfing. Bullish engulfing. Ngoja nitumie bullish engulfing. Bullish engulfing. Na hii candle inakuwa formed, inatengenezwa na candle mbili, na candle ya kwanza inakuwa ni bearish candle, a small bearish candle. Small bearish candle, then inakuja a big bullish candle. Big bullish candle. Unaona hawa ni buyers na hawa ni sellers. Unaona hii ndo bullish engulfing. Bullish engulfing. Hii hapa ni muhimu sana na yenyewe ni pattern muhimu sana na ambayo inapatikana sana kwenye masoko makubwa ya forex na unatakiwa uizingatie. Hii inatengenezwa na candle mbili, na candle ya kwanza inakuwa ni bearish na candle ya pili inakuwa ni bullish kubwa kama hivyo. Na hii inamaanisha kwamba sellers wamezidiwa na buyers, kwa sababu buyers wamekuja kulichukua soko. Kama unavyoona sellers walikuwa ni wachache kwa sababu candle yao ni ndogo, inaashiria kwamba walikuwa ni wachache na hawana nguvu kiasi hicho. Lakini suddenly wakafuatiwa na buyers ambao ni wengi wakiwa represented na hii candle kubwa. Hawa ni buyers ambao wana nguvu, inaonyesha kwamba buyers wapo stronger na wapo tayari kuliteka soko. Kwa hivyo hii inaonyesha ni jinsi gani buyers wanaliteka soko kutoka mikononi mwa sellers. Kwa hivyo hii bullish engulfing pia unaweza ipo, lazima uikute. Lazima uikute. Kwa mfano unaweza tukaangalia hapa wapi, unaweza tukaangalia, ngoja tuangalie kama tunaweza tukaiona. Mfano mzuri huu hapa, ngoja nikuonyeshe. Mfano mzuri huu hapa kama unavyoiona hapa hii. Unaiona hii? Hiyo hapo. Unaona hii ni bullish engulfing.
Unaona hapo ni candle ya kwanza hii ni bearish ndogo, lakini imefuatiwa na bullish candle ambayo ni ndefu na ni kubwa. Kwa hivyo ikapelekea soko kama unavyoona likainuka likapanda. Kwa hivyo hii ni inapatikana sana na ni signal muhimu sana ya kujifunza na kuifahamu. Kwa hivyo hii ndo bullish engulfing na inatengenezwa na hizo candle mbili. Moving on, tuendelee. Kuna formation moja hii inaitwa Morning Star, the Morning Star. Hii sasa ni formation ambayo yenyewe the Morning Star. Hii inatengenezwa na candle zinakuwa tatu, sio mbili kama tulipotoka kuona. The Morning Star. The Morning Star hiyo hapo. Ngoja tuione. Morning Star inatengenezwa na candle za aina candle zinakuwa tatu, na candle ya kwanza inakuwa ni bearish. Yeah, inakuwa ni bearish, inaweza ikawa ya kawaida ama ndogo. Lakini candle ya pili inaweza ikawa bearish ama inaweza ikawa bullish ama inaweza ikawa doji, lakini inakuwa ni ndogo. Inakuwa ni ndogo lakini iko wapi hapa? Inakuwa ni ndogo. Unaiona hiyo hapo. Hii hapa sasa ndo formation ya Morning Star, na hii ni formation ya Morning Star ambayo inatengenezwa na candle tatu. Candle ya kwanza inakuwa ni bearish candle, inaweza ikawa ya kawaida, lakini candle ya pili inaweza ikawa bearish ama bullish ama doji, lakini lazima iwe ndogo. Kama unavyoiona hapa hii candle yetu hii lazima iwe ndogo. Alafu candle ya tatu itaonyesha bullish candle ya kubwa. Kwa hivyo hizi candle tatu kwa pamoja zinatengeneza formation ya Morning Star. Na hii formation ili iwe valid unatakiwa uikute kwenye downtrend. Ukikuta kwenye downtrend basi inaashiria kwamba soko litapanda na soko linaenda kuinuka. Kwa mfano tunaweza tukaiangalia hapa kwenye market hapa, tunaweza tukaitafuta Morning Star na tukaipata. Ngoja turudi nyuma tuangalie Morning Star, Morning Star, Morning Star hii hapa. Unaona? Ngoja nikuonyeshe hapa uweze kuiobserve. Morning Star hii hapa. Hii hapa. Hiyo hapo Morning Star. Na kama unavyoona tangu ilivyojitengeneza ikapelekea bei ikapanda, bei ikarise. Kwa hivyo hiyo ndo Morning Star na inapatikana sana. Kikubwa ni kuitambua na kuweza kuwa unaiobserve kwenye masoko unapokuwa una trade. Na tuendelee na formation nyingine. Hii ni formation ya the Evening Star, inaitwa Evening Star. Evening Star pattern. Hii ni kinyume cha Morning Star pattern. Hii ni kinyume cha Morning Star pattern, na hii inaonyesha ni namna gani soko linaenda kuchukuliwa na sellers. Kwa sababu hii inakuwa formed na candle. Kwanza kunakuwa kuna bullish candle. Inakuwa na formed na candle tatu. Candle ya kwanza inakuwa ni bullish, lakini candle ya pili inaweza ikawa ni bullish ama bearish ama inaweza ikawa ni doji hii ya pili. Lakini candle ya tatu it must be bearish, lazima iwe bearish candle ya tatu hii, na lazima iwe kubwa imemzidi candle wa kwanza, na hii ina represent sellers. Kwa hivyo kama unavyoona soko lilikuwa mikononi mwa hawa buyers, wakaja buyers wakapungua kidogo kama unavyoona, nguvu yao ikapungua, ndio maana unaona candle ni ndogo, lakini suddenly wakaja sellers wakaliteka soko kwa sababu wamekuja kwa wingi na wapo tayari kuishusha bei kwenye soko. Na kwa hivyo hii ndo inaitwa Evening Star pattern. Na hii inapatikana sana, unaweza ukaiangalia kwenye soko hapa Evening Star, unaweza tukaiangalia, tutafute kwenye uptrend. Mara nyingi ukikuta kwenye uptrend ndio inakuwa valid. Angalia kwenye uptrend ya hii hapa, unaweza ukaiona hii hapa hii. Hii hapa hii. Hiyo hapo hii Evening Star. Kwa hivyo hii unaona kama unavyoona ilivyotengenezeka tu na ikatengeneza market ikashuka down. Kwa hivyo hii ni kitu muhimu sana cha kukizingatia, na chenyewe ni pattern muhimu ya kuizingatia unapokuwa una trade kwenye masoko ya trade. Sasa basi hizi ni formation ambazo zinaunganisha candle zaidi ya mbili mpaka tatu. Lakini kuna formation nyingine ambayo ni muhimu sana, na hii inakuwa inatengenezwa na candle moja tu, lakini na yenyewe imeingia kwenye hii list yetu ya hizi candle muhimu ambazo zinatumiwa na matrader wakubwa kufanya trading. Hii inaitwa hammer.
Inaitwa hammer. Hii ni candle muhimu sana na yenyewe ya kuizingatia kwa sababu na yenyewe ni signal, inatoa signal, ni signal kubwa sana ambayo inaleta viashiria vikubwa sana. Hii hammer inatengenezwa na candle moja tu, kunakuwa kuna candle moja ambayo ni inakuwa bullish mara nyingi, inakuwa ni candle ndogo lakini inakuwa ina shadow ndefu kuelekea chini na shadow kidogo kuelekea juu. Na hii inaweza ikawa ni buyers. Lakini hii hammer inakuwa ni buyers kwa sababu hapa kuna chini imeanza na open, ime open price alafu ikifuatiwa na close price. Kwa hivyo hapa ni close price na hapa ni open price. Kwa hivyo hii ni hammer, naita hammer kwa sababu inakuwa ina long lower shadow. Unaona hii long lower shadow ina mkia mrefu kuelekea chini. Long lower shadow. Kwa hivyo sasa hii ni pattern muhimu sana ya kuizingatia na yenyewe unapokuwa una trade kwenye masoko ya forex, kwa sababu hii inaashiria inaleta psychology yake behind inaonyesha kwamba soko sellers walikuwa wanajaribu kuishusha bei chini, lakini kutokana na sababu moja au nyingine buyers wakaipandisha bei, wakabidi bei ipande na bei ikapanda. Ndo hii ukiikuta kwenye downtrend basi ni signal kubwa sana ambayo na yenyewe inatumiwa na matrader wengi sana kutrade. Kwa hivyo unatakiwa uzingatie psychology behind. Angalia mchoro, angalia jinsi ulivyokaa, lakini cha kuzingatia muhimu ni psychology yake. Kwa nini imekuwa formed kwa namna hiyo? Kwa nini imejitengeneza hivyo? Psychology behind the formation ni nini? Kwa hivyo hii hapa hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani sellers walikuwa wameishusha bei, lakini for one reason or another buyers wakaja na wakaipandisha bei ikapanda juu, na ndio ikatengeneza hii hammer. Na kuna version yake ya kuna kinyume chake, kuna pattern moja inaitwa the shooting star. The shooting star. Hii the shooting star ni kinyume cha hii hapa the hammer, the shooting star. Hii inakuwa formed na candle moja pia, lakini candle hii inakuwa ni ndogo na inakuwa ina shadow ndefu kuelekea chini, lakini ina shadow fupi kuelekea chini na shadow ndefu kuelekea juu, na hawa ni sellers. Na hii inatengenezwa na chini hapa kunakuwa kuna close price na then juu ndo kunakuwa kuna open price. Kwa hivyo hawa ni sellers. Kwa hivyo hii na yenyewe ni candle muhimu sana ya kuizingatia unapokuwa una trade kwenye masoko, kwa sababu na yenyewe inaashiria kwamba kuna buyers walikuwa wanajaribu kuipandisha bei, lakini kutokana na sababu moja au nyingine wakaja sellers sokoni na wakaishusha bei ikashuka chini. Ndio inatengeneza formation ya hii candle ambayo tunaita the shooting star. Na hii ni kinyume chake ya ile hammer. Na evening star kinyume chake ni morning star, pia bullish engulfing kinyume chake ni bearish engulfing. Kwa hivyo cha kuzingatia, angalia hizi formation, nenda kwenye masoko, nenda kwenye fungua platform zako za kutrade kama ni MetaTrader ama Binance, angalia, fungua, nenda kwenye chart na kisha angalia, soma hizi candlestick, angalia formation jinsi ilivyotokea. Kama bearish, itafute bearish uiobserve na angalia, je, baada ya bearish kilichofuata ni nini? Tafuta morning star, observe, je, baada ya morning star kilichofuata ni nini? Ama tafuta sijui hammer ama shooting star, zote hizo zipo na utaziona. Then ukishakuwa umeelewa psychology yake na ukiwa unapitia kwenye platform kama hivi unaangalia, unaziobserve, unaangalia, unaona kilichofuata ni nini, hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako kama trader, sababu itakuletea urahisi na utaweza kupredict movement, price movement, jinsi gani bei itaenda, itapanda au itashuka kulingana na jinsi ulivyozielewa hizi candle na jinsi unavyo trade. Na kuna matrader wengine wakubwa tu wana trade kwa kutumia candlestick peke yake. Kuna wengine wanachanganya pamoja na indicators na nini, lakini kuna wengine mapro wanatumia candlestick pekee na wanapata matokeo mazuri. Kwa hivyo cha kufanya ni endelea kusubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kupata mafunzo mbalimbali ya forex, mbinu mbalimbali za kutrade na jinsi ya kupata pesa kutokana na biashara ya forex. Asante sana, God bless your hustle.